Tukizungumzia matukio ambayo yalipamba kurasa mbalimbali za magazeti pamoja na vyombo vya habari mbalimbali kwa mwaka 2019, hautaacha kuzungumzia tukio la mzee wetu ambaye tunamfahamu kwa jina la Dr. Shika 900 itapendeza. Kuna mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusiana na mzee wetu. Inasemekana kwamba hali yake si nzuri kwa sasa, hasa kiuchumi. Kuna changamoto za hapa na pale ambapo anazipitia, na juzi kati tulikutana na video ikiwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mzee yupo, ambapo anasema kwamba hata sehemu ya kulala kwa sasa imekuwa ni changamoto sana. So Rick Media tumeamua kumtafuta tuzungumze naye mambo mawili matatu, pengine aweze kutueleza ni kipi hasa ambacho kinamsibu kwa sasa, na pengine kama kuna msaada wote ambao anauhitaji basi Watanzania waweze kumsikiliza. Mzee wangu, heshima yako.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari ya siku nyingi.
Salama.
Heri ya mwaka mpya pia.
Iwe pia nawe.
Mwaka 2019 kwako mzee wangu unaukumbuka kwa namna gani?
Na ukumbuka kwa kupambana na matatizo yangu ya kiuchumi tu ambayo nimekuwa nikipigania kuingiza pesa zangu hapa Tanzania. Nayo madokumenti ambazo ni beyond 10 billion, lakini kuingiza 10 billion kutoka nchi kwenda nchi kumbe ni kazi moja ngumu kuliko. Kwa hiyo tatizo nililo nalo sasa hivi ni kuziingiza walau kidogo kidogo. The minimum amount ambayo nimekuja kujifunza hivi karibuni kwamba naweza nikaingiza bila matatizo, na baadaye hiyo kiasi kitakachofungua kitakachoingia kitakuwa kimefungua ufunguo wa milango yote iliyobana, ni kwamba minimum ni 500,000 dola za Kitanzania, hela za Kitanzania.
Yaani dola za Kimarekani 500,000.
Dola za Marekani ni 200. Lakini unapoenda kulipa pale benki unalipa pamoja na TRA, unalipa na sending charges. Kwa hiyo inabidi iwe uende pale dirishani au kwenye counter pale uende na 500,000 ndipo utamaliza tatizo lako. Kuna benki mbalimbali ambazo zimetoa viwango mbalimbali kila nchi, na kwa sababu nilikuwa nimewaomba hawa walionisaidia kusambaza kutoa pesa yangu Urusi kwamba wasipeleke nchi moja, wapeleke nchi mbalimbali for security reasons, na zile zitakazoingia nchi moja na zenye zisipelekwe benki moja, benki tofauti. Okay. The cheapest benki ambayo na hesabu mpaka sasa ni Switzerland, ambayo imeniambia kwamba nitume dola 200 Marekani, resiti ya malipo hiyo ni fax Switzerland. Switzerland wakiipata hiyo resiti wataituma Marekani kuthibitisha kwamba nimelipia. Hayo malipo ni malipo ya nini? Ni malipo ya vitu vitatu: kuthibitisha kwamba hiyo fedha ni genuine, yani proof of legitimacy. Cha pili ni kwamba hiyo pesa haihusiani na madawa ya kulevya, biashara ya madawa ya kulevya, haihusiani na utakatishaji. Hela hiyo iliyo Switzerland ikiachiwa leo hapa kuja hapa bila hayo makaratasi, ina maana kwamba BOT haitanipa. Nitakuwa nimeingia kwenye mtandao tu wa kwamba ametakatisha pesa pahala fulani. Kwa hiyo ninachotakiwa sasa hivi, ninachohangaika kabisa tangu mwanzo au mwisho wa mwaka uliopita na huu sasa mwanzo umeingia huu, ni kwamba nipate 500,000 walau nikalipe hiyo the cheapest bank. Bank of America yenyewe imeni offer dola 250. Sijafanya calculation hiyo, itakuja kwenye 500,000 na kitu nafikiri, au pengine 600,000. Okay. Wells Fargo Banks, hii ni ya Marekani, ni kati ya kama sikoseni ya 13 au ya 23, sina hakika, duniani kwa ubora.
Mabenki. Hawa walisema kwamba kama unashindwa kuingiza pesa yako nchini kwenu Tanzania, basi sisi tutakufungulia hapa domiciliary account. Hii inakupa wewe uhuru wa kufanya unachotaka yoyote, unalotaka lolote, bila mambo ya taxation, bila mambo ya kudaiwa kwamba wewe ni raia wa hapa au sio raia wa hapa Marekani.
Okay. Kwa hiyo ukishakamilisha hivyo basi pesa zako zitakuwa ziko halali kabisa na zitaingia Tanzania.
Kabisa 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 kabisa.
So, tungependa kufahamu pia kuna vitu ambavyo vinasambaa sasa hivi tetesi kwamba maisha ya Dr. Shika sasa hivi yamekuwa na changamoto kubwa sana. Kuna ukweli wote?
Kuna ukweli.
Na ni kwa nini unapitia hizo changamoto? Kwa sababu kwa mwaka 2019 baada ya kuwa maarufu kuna kampuni nyingi ambazo zilifanya matangazo na wewe. Si ndio?
Hayo matangazo ni wizi mtupu.
Wizi mtupu.
Wizi mtupu. Kwa sababu tangazo unalotoa na malipo unayopewa havilingani.
Tangazo ulishawahi kulipwa shilingi ngapi, kiasi cha juu zaidi ambacho ushawahi kulipwa?
Naomba nisitamke nimewahi kulipwa kiasi gani, ila nitamke tu kwamba napewa hela ya chakula.
Sawa, tunapenda kufahamu hivyo kwa sababu pengine unaweza ukapata msaada wa kisheria pia kuhusiana na hili. Kupitia Rick Media utapata msaada wa kisheria.
No, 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 sikuja kugombana na Watanzania.
Okay, sawa. Tungependa
Mimi nipate msaada tu wa kuweza kulipia ada inayodaiwa hii, kama hii dola 200 au 500,000 katika T-shillings. Nipate fedha yangu. Wale niliowafanyia matangazo kwa kuniua, kwa maana kwamba kwa kuni, sijui kama hiyo lugha inaeleweka, kuniua kwa maana kwamba wameninyonga, wamechukua pesa kubwa, mimi wakanipa hela ya chakula tu. Hiyo mimi sina ugomvi nao. Hela yangu ikishaingia hapa, kwa kweli hiyo hela yao sihitaji. Na hela ya kutosha mimi, watoto wangu, wajukuu zangu na ndugu zangu.
sasa, kipindi kile pia ulikuwa na managers, si ndio?
Ndio.
Ambao walikuwa na kumanage Dr. Shika katika mikataba mbalimbali. Hao wako wapi kwa sasa? Na wana msaada gani kwako?
Swala la umeneja nimekuja kujifunza ni swala ambalo nilitamke kwamba ni gumu. Ni gumu kwa maana ya kusema kwamba huyu mdada manager alikuwa na malengo gani? Alikuwa anafaidika na nini yeye akiwa manager wangu? Naomba nisijibu chochote.
Kwa hiyo hawayupo sasa hivi.
Hayuko pamoja na mimi sasa hivi.
Na ulishawahi kumtafuta?
Sikuwa na nia ya kumtafuta baada ya mimi na yeye kubadilishana lugha siku moja ambayo mimi lugha sikuipenda, nami nikamjibu mkato ambao na yeye hakuupenda, basi hatukuweza kuendelea tena.
Nini haswa ilikuwa kiini?
Ilikuwa sijui tena, nafikiri ilikuwa lugha moja ndogo tu. Alikuwa anaonyesha sijui kwenye mambo ya Sabasaba kule amepata mtu wa kutangaza biashara. Sasa akanipa kwamba tumekubaliana naye kwamba utaenda kutangaza biashara yake, lakini kunipa hiyo nafasi mimi nikatangaza biashara ya yule mfanyabiashara, akaniwekea na kitisho ndani kwamba kama hutaki tutampa Joti. Mimi Joti wala simjui, ila huwa majina ambayo huwa nakutana nayo kwenye mitandao. Nikaona sasa huyu mama anaomba tukafanya kazi au tunatishiana? Mimi nikamjibu basi mama mpe Joti. Basi tangu hapo mawasiliano yetu hayapo pamoja.
Nafahamu kwa kawaida manager atakuwa anafahamu mikataba yako pia, na alikuwa anasimamia mikataba ambayo ulikuwa unaingia na makampuni mbalimbali. Labda umeshawahi kumtafuta kuweza kujua, kutaka mikataba yako kupitia kujua kwamba labda kama kuna vitu vingine unavihitaji kwenye makampuni au kitu gani?
Ni uongo mtupu, ni uongo mtupu. Yalimshinda Mwakyembe, itakuwa ni huyu manager. Ninaposema yalimshinda Mwakyembe, na maana kwamba marehemu Majuto ameanza mambo haya ya matangazo tangu miaka ya 70 na kitu, lakini Hadi anapoteza uhai wake, anashindwa kujilipia malipo ya afya yake India. Alipashwa awe na pesa ya kutosha kabisa. Kwa hiyo 72 mpaka 70 na kitu mpaka leo au mpaka siku ya mauti yalipomkuta, alipashwa awe na hela kujilipia bila matatizo. Mwakyembe aliahidi kwamba atafuatilia mikataba yake. Too late. Nafuatilia kitu ambacho kimefanyika miaka 20 iliyopita. Sijui alifuatilia au hakufuatilia, lakini hata kama alifuatilia imesaidia nini? Mtu sasa yuko chini ya ardhi. Kwa hiyo swala la kufuatilia mikataba ya mimi na huyu meneja wangu halina maana yoyote. I don't want it.
Sasa hivi Dr. Shika, kitu gani ambacho kina changamoto kubwa ambayo upo nayo, changamoto gani?
Changamoto kubwa iliyo mbele yangu sasa hivi ni kupata 500,000 tu za Kitanzania.
Swala la sehemu ya kulala.
Hiyo sio changamoto.
Unalala wapi sasa hivi?
Kwa siku mbili naweza nikalala hata kwenye stendi, hata popote pale ambapo nitajisikia kwamba niko safe.
Kwa nini sasa unalala hivi kwamba hauna sehemu ya kulala kabisa?
Ndio maana yake.
Na swala la chakula?
Naishi kwa wadau wangu wananipa hela ya hapa na pale. Chakula sio tatizo, na usingizi bahati nzuri pia huwa nao sio tatizo. Hata kama hapa nilipo nikikaa nikifumba macho kidogo utanipitia usingizi. Nikishaamka hapo baadaye maisha yataendelea. Alimradi niwe na hakika kwamba napigana vita ya aina gani. Yes.
So akitokea mtu ambaye anaweza kukupa msaada wa sehemu ya kulala, angalau uwe na sehemu za specific kwamba Dr. Shika anapatikana pale, uko tayari kwa hilo?
Alimradi usiwe na masharti ambayo yataninyima uhuru wangu. Misaada sio misaada yote ambayo huwa ni free. Unapewa misaada mingine ya kukuharibia freedom yako. Misaada isiyo na masharti sina matatizo nayo. Lakini misaada yenye kuharibu uhuru wangu sitaipendelea. Ni bora niendelee kuathirika kuliko kuharibiwa uhuru wangu.
Watoto, wajukuu, mna mahusiano mazuri, mnawasiliana pia?
Unapogusa hilo swali sijui unamaanisha watoto wa wapi. Maana mimi nilijifanya kidume cha mbegu. Nimeacha mbegu sehemu, na watoto Marekani, na watoto Madrid, Spain, na watoto Urusi, lakini pia na watoto Tanzania. Lakini tamke kwamba tu watoto wanaohitaji attention yangu ni hawa walio Tanzania. Tangu nirudi sijawatafuta kwa sababu na mimi hali yangu hohe hahe. Ila nitakaporekebisha masuala yangu nitawatafuta. Whether ananifahamu au hanifahamu, nitamwambia wewe ni mwanangu, chako ni hiki hapa, mimi siku zangu za kufa zipo karibu. Basi.
Pamoja na kuwa maarufu, hakuna hata ambao wamejitokeza kwamba wanakufahamu, labda ndugu wa karibu, familia hivyo, marafiki, labda wanakufahamu na kuhitaji kukupa msaada zaidi.
Umaarufu wa Watanzania ni kama unavyoona kwenye mpira. Mpira Tanzania hakuna, lakini washabiki wa mpira Tanzania ni wengi sana. Lakini kila wakienda pahala fulani wanatoka wameinama kichwa, wamefungwa. Sijui kama umenielewa nikiishia hapo. Yeah.
Okay, sawa Dr. Shika. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya ni kuone ni simu ambayo niliipata kutoka kwa dada, sawa, ambaye yeye aliamua kukutafuta, kuhitaji kukusaidia. Anaitwa Adelina, right?
Ndio.
Si ndio? Anaitwa Adelina. Yeye anahitaji kukusaidia wewe na aliposti kwenye mitandao ya kijamii. Sisi kama Rick Media, kwa sababu tunagusa na masuala pia ya kijamii, tukasema si mbaya endapo dada akimpata basi ataweza kutoa kile ambacho yeye anahitaji kukusaidia. Na mimi labda sister mwenyewe angekuja muonane sasa, Na yeye anatoa kitu gani kwako na ataendelea kutoa msaada gani kwako?
Kabla hajaja ningetamka kwamba mtu anayefanya mawasiliano ya aina hiyo kwenu inaonyesha how serious kutoka moyoni ili swala analo. Kwa ninampokea.
Habari yako?
Safi, mambo.
Safi. Kwa majina labda unaitwa nani kwa watu wasiokufahamu?
Mimi kwa majina naitwa Adelina Isaac, ni Msusi. Yes.
Kitu gani ambacho kilikuvuta zaidi ukaamua mtafute Dr. Shika, kwa sababu tunaona uliposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba unamtafuta na nini na nini?
Nakumbuka ilikuwa siku ya Christmas tarehe 25 asubuhi, nimeshika simu yangu, maana kwa kawaida mimi asubuhi nikiamka lazima kitu cha kwanza nikishaamka na kumshukuru Mungu lazima nipite kwenye simu yangu niangalie yaliyojiri. Kwa moja ya posti niliyokutana nayo kwenye Instagram ni posti ya babangu Dr. Shika. Kiukweli nilivyoiona ile posti, picha ambayo alikuwa amepostiwa, nilijisikia vibaya nikiwa kama mtoto na ambaye nina wazazi. Sikuipenda ile posti sababu nilijaribu kusoma ile caption iliandika kwamba Dr. Shika analala stendi, yani hana makazi maalum. Kwa nikiwa mimi kama mtoto nilijisikia uchungu, nikakaa mwenyewe nikasema na moyo wangu, nikatafakari, nikaona japokuwa sina kikubwa cha kumsaidia, basi chochote nitakachojaliwa nimsaidie ambacho kinaweza kikamsaidia siku mbili tatu. Hiyo ndio ilikuwa lengo langu.
Ugumu ulikuwa vipi kwenye kumpata?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kama unavyojua bwana, wana Instagram. Baada ya kuposti ile posti nilipokea changamoto nyingi kwamba oh, sijui natafuta kiki, sijui nini. Kila mtu aliongea lake, lakini mimi huwa sijali. Mimi naonaga I don't care, atajijua mwenyewe atakavyonitafakari, lakini kikubwa mimi nasema na moyo wangu.
Sasa Dr. Shika ni huyu hapa mbele yako. Kitu gani ambacho unaweza kumwahidi, unaweza kumsaidia, lakini pia labda neno gani unaweza kumwambia, chochote kile ambacho unahisi kinaweza kumsaidia kumtoa hapa alipo na kusogeza siku ziweze kwenda mbele?
Kikubwa ambacho naweza kumwambia babangu, kwanza naomba nimtie moyo kwa hatua aliyofikia, kwa sababu ingekuwa ni mwingine hata pale nilivyoweza kuzungumza naye kwenye simu angeweza kukataa. Lakini ni mtu mmoja mwenye busara na hekima kiasi kwamba hata nilivyozungumza naye kwenye simu kwanza sikutegemea kama angeweza kulipokea hilo swala. Sina kikubwa cha kumpa kusema labda nitamsaidia kwa hizo changamoto ambazo amezipitia, ila nitampa kidogo ambacho ninacho kiweze kumsogeza hizi siku mbili tatu. Kingine sitomtupa. Muda wowote, saa yoyote akiona amekwama sehemu, naomba asisite kunitafuta. Na bado naendelea kufikiria nini nifanye, sababu hapo alipo ana changamoto, hana pa kukaa. Kwa hiyo hata mimi pia nawaomba Watanzania wenzangu, yoyote ambaye anaweza akaona kwamba anaweza kumsaidia Dr. Shika kwa namna moja au nyingine, aungane na mimi pamoja na wewe na Watanzania wenzangu tuweze kumsaidia japo apate chumba tu cha kulala, kwa sababu si vema leo yuko hai tunashindwa kumsaidia, siku akifa ndo tujifanye tunahitaji kumsaidia. Hicho kitu kinakuwa hakiwezekani. Tumsaidie akiwa hai, tumjali akiwa hai, tuonyeshe nia ya kumpenda na kumsaidia bado yuko hai. Sio kesho na kesho kutwa linakuja kutokea kwenye posti, unaingia kila page unakuta mzee Shika, mzee Shika nini? Kwa nini tusionyeshe mtu akiwa hai? Kwa mimi kikubwa ninachoomba Watanzania wenzangu, wanawake wenzangu, waweze tuweze kumshika mkono Dr. Shika apate sehemu ya kukaa. Tusiangalie yale ambayo yanasema kwamba ni tajiri, sijui bilioni, yale tuweke pembeni. Tumwangalie kwa sasa hali yake ikoje. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi naweza kuongea.
Sawa, tunashukuru. Naamini kiwango cha kitu ambacho utampatia au zawadi ambayo sio zawadi, msaada ambao unataka kumpatia ni siri kati yako na yeye au
Sina sababu ya kuitangaza kwamba nimempatia kiasi gani, kwa sababu siku bado zinaenda na shida bado haziishi. Leo naweza nikampatia hichi kidogo, kesho tena nikapata simu yake akaniambia hapa nilipo sina hata hela ya kula, bado nitajivuta tena nitamsaidia. Kwa hiyo siwezi kutangaza kwamba nampa shilingi ngapi au nimemsaidia nini, hilo siwezi kulisema.
mzee wangu. Sasa dada yetu hapa amejitokea, huyu ni mwanao, si ndio? Kwa kile ambacho amekifanya, kama una chochote cha kumwambia, kumshukuru.
Kwa kwanza kunitafuta mpaka kunipata, amepata shida kunitafuta. Hii inadhihirisha how serious she is. Ninashukuru kwamba amenijali nikiwa hai, kuliko kusikia kwamba oh, mzee Shika kafa pahala fulani, ngoja tupeleke hela ya. Watu wengi wanafanya namna hiyo, wanashindwa kumjali mtu Abaki hai, ila wanajifanya kwamba wanaweza wakahudumia kifo chake au mazishi yake. Kama ulikuwa na pesa, kwa nini kumsaidia akatibiwa akamaliza maisha yake, matatizo yake wakati ule? Kwa hiyo mimi Adelina namchukulia karibu sana, kwa lugha inayoitwa Kiingereza, deep from the bottom of my heart I take her. Yeah.
Sawa. Dada, ngoja sisi tuendelee kuzungumza mawili matatu na Dr. Shika hapa. Kuna mengi ya kujiuza kutoka kwa mzee kwa sababu kiukweli ana experience kubwa sana ya maisha kama hivyo, ameishi Tanzania, ameishi nje ya nchi pia, amezunguka nchi tofauti tofauti pia. Sasa kuna mengi ya kufahamu kutoka kwa mzee wetu Dr. Shika. Mzee wetu. Lakini sasa ningependa pia kurudi sasa katika maisha yako ya kawaida. Si ndio? Plani zako zipi kwa mwaka 2020 sasa hivi?
Ni ushindi. Hizo ndio plan zangu. Ni ushindi kwa maana kwamba napigana mpaka kieleweke. Ada inayodaiwa niilipe, nitaifanya. Sorry. Nifute pua yangu. Napigana. Nina matumaini ya kwamba kwa ahadi nilizopewa kwamba tarehe 30 mwezi huu haitafika, nitakuwa nimeshakamilisha ada mbalimbali ninazodaiwa, nitakuwa katika pesa yangu bila kutegemea pesa niliyokuwa nafanyiwa au nafanya matangazo kwa watu. Unafanya matangazo alafu wanachukua kiasi kikubwa wao, wewe unabakiwa na pesa ya chakula tu, na jina la kampuni yake unakuwa umeliinua.
Kwa hiyo hawana haki, hawajatenda haki hasa katika matangazo ya Dr.
Hawajanitendea haki kabisa, hawajanitendea haki.
Shika.
Lakini ningekuwa sijatendewa haki peke yangu ningelalamika. Nimeona mfano kama huwa niliokupa wa mzee Majuto, iliniuma niliposikia kwamba hawezi hata kujihudumia hela ya matibabu yake kwenda India. Ningekuwa pesa yangu imeshaingia ningemwambia nenda, nenda kakaangu.
Sasa hivi Dr. Shika unaishi wapi? Kwa Dar es Salaam, mtu akitaka kupata na kupata.
City Center.
City Center.
Yeah.
Mtu akija City Center pale Posta na kupata.
Certainly. Kabisa kabisa.
Kwa mawasiliano labda kama una simu na nini.
Mawasiliano kila nikiweka simu naibiwa. Sasa mwisho nimeona kwamba kuwa nanunulia wezi haipendezi.
Lakini simu kitu muhimu mzee wangu. Kwa nini sasa una
Ni muhimu. Ni muhimu kama una pesa za kuweza kuwa unanunua wanakuibia na unakubaliana na hilo swala, basi naweza ukaendelea. Lakini mimi sasa hivi hali yangu ya uchumi hainiruhusu kufanya hivyo. Ngoja niishi haya maisha, yatakapokatika haya yatakuja maisha mengine bila shaka, kama hivi ninavyotegemea kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu nitakuwa nimeshamaliza matatizo yangu ya ushuru, na nikishamaliza manake nitakuwa sipo tena kwenye hayo maisha ambayo ya kuibiwa simu unanunua. Kuna simu moja iliniuma, nimekaa nayo siku hizi ya tatu akachukua, na niuma mpaka kesho.
swala la afya liko vipi kwako? Uko sawa kabisa au kuna tatizo lolote la kiafya unahitaji msaada pia?
Swala la afya, mimi kama daktari ningetamka kwamba haliko vizuri.
Unasumbuliwa na nini?
Kuna kitu kinachoitwa DVT. Deep vein, kirefu chake ni deep vein thrombosis. Na bahati mbaya dawa zake huwa inabidi za kuendelezwa muda mrefu, hata kama baada ya kupona inabidi unazinywa mara kwa mara.
Kwa Kiswahili kawaida huo ugonjwa tunauhitaji kwa Kiswahili.
Nikiueleza kwa Kiswahili, sina maelezo ya Kiswahili, mimi nilifundishwa katika lugha ya Kiingereza.
Ni mguu unauma, tumbo linauma, kichwa au kifua au kitu gani hasa part of your body ambayo inakuwa inasumbuliwa?
DVT, deep vein thrombosis, ni kwamba inatokea kwanza, sababu ikiwa ni pamoja na Kukaa kwa muda mrefu, au inakuwa hereditary. Hereditary maana urithi, ya kiurithi. Kuna ugonjwa unaitwa Crohn's diseases. Kuna sababu nyingi nyingi ambazo zinaweza zikakuleta mpaka hapo, ikiwa ni pamoja na stress. Inasababisha damu pahala fulani inaganda.
Kwa huo ndo ugonjwa ambao unakusumbua sasa hivi, swala la damu kuganda.
Yes, sasa dawa yake ni kunywa dawa ambayo inayeyusha hiyo damu isigande.
Umeshaenda hospitali lakini?
Nitakapoenda hospitali sitapewa huduma ambavyo kama ningejihudumia mimi. Academically niko better kuliko huyo daktari nitakayemwendea, ingawa akisikia maneno haya yeye hata furahi.
So unachohitaji wewe ni kupata pesa kwenda kununua dawa.
Basi.
Na umewezaje kujua kwamba unasumbua na tatizo? Umejipima, umefanyaje sasa?
Kwanza nilielewa kwanza madaktari wa hapa walio wengi hawana habari na huo ugonjwa. Na wagonjwa wengi huwa wanakufa. Kwa mfano, matangazo mengi utasikia kwamba fulani amekufa kwa stroke. Moja kati ya sababu za stroke ni DVT. Kutegemea imekwama wapi, ipo kwenye artery, ipo kwenye vein, lakini mara kwa mara strokes zinatokea kwa sababu ya, nimtaje tu mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Mwamanda. Iliniuma kusikia kwamba amefariki. Naomba ninyamaze.
Pole sana mzee.
Asante. Kwa hiyo tatizo ni kwamba hata ukienda kwenye mafamasi hizi dawa za haya magonjwa ziko chache. Nimejaribu kutembelea hospitali ya hapa kwa Wahindi kule ndipo mafamasi ya Wahindi ndio unaweza kupata dawa. Lakini treatment yake nitaje aina mbili. Kuna hiyo ya kwanza niliyokutajia kwamba inayeyusha damu iliyoganda. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa thrombolytics. Thrombolytics through infusion ina act kama bomu, inaenda kulipua lile bomu ambalo limeganda pale, basi damu inazunguka kama kawaida. Lakini mara kwa mara ugonjwa huu unakuwa mistaken for pellagra, na baadaye treatment zinazofuata hazifai.